Awali sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Rai mahususi ama maarufu sana kwa uandishi wake kwa mtindo wa makala. Linaandika kuhusu operesheni UKUTA kwa maandishi makubwa kabisa meusi, hofu yatanda. Haya, Chadema inasema mbali na kuzuia vikao vya ndani, jeshi la polisi linashikilia watu mbalimbali wakiwemo wafuasi, mashabiki, wanachama na viongozi wa Chadema kwa kushiriki katika vikao hivyo wakitekeleza wajibu na haki zao kikatiba na kisheria. UVCCM na wenyewe wanasema ikitokea polisi hawatakubali na kuyaruhusu maandamano hayo yafanyike katika wilaya ama mikoa yao, UVCCM tutalazimika kuandamana kwa kujilinda wenyewe kwa mintarafu ya kuhakikisha tunafikisha ujumbe tunaokusudia ufike kwa rais, serikali na kwa jamii. Haya, Ukawa waiondoa CUF bara. Mtatiro asema wanapambana na dola. Zanzibar Leo linaandika tunauthamini mchango wa diaspora. Hiyo ni kauli yake Dr. Shein. Diaspora ni raia wa Tanzania wanaoishi nje ya nchi. Haya, Watanzania wasota magerezani, Sauzi ni Afrika Kusini. Fikra ya kinifu Mtanzania Alhamisi linaandika jinsi polisi wanne walivyouawa Dar es Salaam. Picha ni matukio mbalimbali baada ya tukio hilo. Sintofahamu ya UKUTA, viongozi wa dini, serikali, vyama vya siasa wateta kwa saa 10. Mkapa Warioba Msuya waombwa kusaidia. Maandalizi ya UKUTA, polisi yapigilia msumari wa mwisho, yazuia mikutano ya ndani ya vyama, vikao vya harusi kwa masharti. Kingunge atoka mafichoni, aangukia wastaafu. Majaliwa anasema tupo vizuri. Haya, Dr. Kapilimba bosi mpya usalama wa taifa. UKUTA si jambo dogo, ni kauli yake Lowassa. Lakini kuna habari kubwa kabisa, tutakamata waliofurahia mauaji ya askari wanne huko Mbande, ni kauli ya polisi hiyo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, jinamizi langu laitesa CCM ni kauli ya Lowassa kwa mujibu wa gazeti hilo. Asema mkutano mkuu wa CCM jina lake lilitajwa zaidi ya mara 360. Polisi yatangaza kuua siasa, yazuia mikutano yote ya ndani ya vyama. Haya, Kingunge ampa njia JPM kuzima UKUTA. Mbowe amshukia boss National Housing Corporation, shirika la nyumba la taifa, ili asema heri kufa masikini akiwa amesimamia ukweli kuliko kuishi tajiri. Jambo Leo linaandika mauaji, polisi wanne wauawa wakilinda benki, hakuna fedha zilizoporwa bali SMG 2, risasi 60. Wauaji watano watumia pikipiki boxer kutoroka. Haya, Mbowe kunyang'anywa jengo la Billicanas ni kutokana na deni la shirika la nyumba la taifa. Haya, Mengi aomba siku 14 kujieleza kortini, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Uhuru inaandika Mbowe kufilisiwa ni kutokana na kudaiwa bilioni 1 na milioni 150 za pango la National Housing Corporation, shirika la nyumba la taifa. Dr. Kipilimba, mkurugenzi mpya wa usalama wa taifa. Majaliwa awaka ole wake mwanasiasa atakayevuruga amani. Habari Leo linaandika mauaji ya polisi da pasua kichwa. Wauaji walitumia dakika 15, walikula chipsi kwanza. Tukio la husishwa na kauli za wanasiasa, polisi yazuia mikutano ya ndani ya vyama, na kuna mchoro hapo unaoelezea tukio lenyewe lilivyoanza. Anakula chipsi, analenga shabaha hapo, anapiga gari la polisi, polisi anaanguka, huyu mwingine anakimbia au ameshika silaha. Haya, serikali kulinda amani kwa gharama yoyote. Majaliwa asema hakuna atakayeruhusiwa kuivunja ukuta ya muibua Kingunge, ataka viongozi wastaafu waingilie kati. Kwenye magazeti ya lugha ya Kiingereza, tunaanza na gazeti la East African. Gazeti hili mahususi linatoka mara moja kwa wiki kwa juma na linaandika habari za biashara tu, lakini habari kubwa inasema mamlaka yenye dhamana ya utoaji leseni nchini Uganda imeitisha chati zote za ruti ya mabasi yanayofanywa na safari na magari mabasi hayo makubwa kama yale tunaonaga Ubungo pale ya, lakini yanayofanya ndani na nje safari ya nchi hiyo. Lengo lilikuwa ni kukabiliana na wale wote wanaofanya shughuli kinyume cha sheria ama katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida. Haya, kampuni la madini kufadhili mazungumzo ama jukwaa la masuala ya madini linalotarajiwa kufanyika Septemba mwaka huu Nairobi nchini Kenya. Kipindupindu chaipiga kambi ya wakimbizi wa Sudani Kusini huko Uganda. Daily News.
Serikali kulinda amani, kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo yaonesha nia ya kulitumia bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda kuja Tanzania, huku maandalizi ya mradi huo yakielezewa kuendelewa vyema, tayari kuanza na kuisha kwa wakati. Habari nyingine nasema siku moja baada ya mauaji ya polisi wanne Jumanne jioni kwenye benki mkoani Dar es Salaam. Haya, pichani wanaonekana baadhi ya wakazi wa Mbande Temeke, nje ya viunga vya jiji la Dar es Salaam waliokutwa na mshtuko wa mabutwa pamoja na waandishi wa habari wakijumuika pamoja katika eneo yalikofanyika mauaji ya askari wanne wa jeshi la polisi kufuatia kufyatuliwa risasi na wanaotumiwa kwa majambazi jioni pale. Pichani juu pale ni gari la polisi lenye usajili nambari PT 3889 lililopigwa risasi wakati wa tukio hilo ambalo watuhumiwa hao waliondoka na bunduki mbili aina submachine gun na risasi 60. Michezo. Anaanza gazeti hilo la Daily News, Mkwasa ataja majina ya wachezaji watakaoivaa timu ya taifa ya Nigeria. Toto African yaitambia Mwadui katika uwanja wa CCM Kirumba. Pichani nahodha timu ya Moro Kids ya Morogoro Abdul Rashid akipokea kombe la michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 almaarufu kama Airtel Rising Star kutoka kwa meya wa mji wa Morogoro Pasco Kihanga.